Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla sijaanza au sijaendelea pale ambako tumekuacha jana, narudia tena kuwapongeza ndugu zetu waliofanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao kama walivyoyatengeza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ni wangapi kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu na kwa sababu yao wameweza kuzihifadhi hizi siku mbili wakapata faida, hata kama tuseme wamepata faida moja, kwa Mwenyezi Mungu hakuna dogo. Dunia ndo ukipata kichache waona ni kichache, lakini kwa Mwenyezi Mungu wallahu yudhaifu liman yasha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu na wao awabarikie na awatengezee na awapambie mambo yao kama walivyoyapamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika nisiwe mwivi wa fadhila kuwaombea na nyinyi mliohudhuria. Lau si nyinyi kuhudhuria hafla kama hii ingekuwa haikupambika, na wao pia wangeona labda wangefikiria ya kufikiria, sijui kwa nini, kwa nini. Alhamdulillah, nyinyi ndio mumezidi kuwapa wao moyo, hasa inshallah mwakani ziongezeke holiday na sisi tupate holiday pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kila holiday na wao watuwekee holiday yetu. Kadhalika niwashukuru mashekhe walionitangulia, Mwenyezi Mungu na wao awazidishie elimu walionazo, manake nilitamani waendelee wao, mimi niwasikilize kwa ule utamu wa zile mada zilizokuweko na uzuri wa uzungumzaji. Alhamdulillah, kuanzia alioanza mpaka nilokuja kumkuta ndugu yangu Hussein. Mwenyezi Mungu awabariki wote insha Allah Taala na awakathirishe. Mimi jana tumezungumzia umuhimu wa ndoa. Leo nitazungumzia awaiqu zawaj wa mushkilatihi. Kwa nini ndoa iwe ni tatizo? Sidhani kwamba tutapata mtu ana akili yake awe hataki kuoa au awe hataki kuolewa. Haikubaliki kiakili, kwa sababu fitra, kimaumbile ya Mwenyezi Mungu alotuumba sisi, ameumba kwamba mwanamume yuko uchi na nguo yake ni mwanamke, na mwanamke yuko uchi na nguo yake ni mwanamume. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, wao ndio mavazi yetu, nyinyi wanawake ndio mavazi yetu. Vazi ni kitu chenye kustiri mtu uchi. Uchi katika lugha ya Kiarabu al-aura yaitwa ni an-naqs, ni upungufu. Pale mtu anapoambiwa wewe uko uchi, maana yake wewe kimepungua kitu kwako wewe, nazo ni nguo. Sasa na mwanamume ikiwa hajakuwa na mke ahisabika katika dini ya Kiislamu yuko uchi. Chukua upande wa pili, na mwanamke hata kama amevaa majilbabu, ikiwa hana mume bado yuko uchi. Kwa mtazamo wa sharia, si kwa mtazamo wangu mimi wa macho. Mimi macho nitakwambia umejistiri, inshallah tena nitasema amejistiri kwa stara inayotakikana, piga majilbabu haonekani, la yudra amuqbilatin hi am mudbira. Manake kuna wanawake mashallah, Mungu awazidishie, vile anavyolivaa lile jilbabu akisimama hujui yuenda hivi au arudi nyuma. Na hivi ndio itakiwavyo, sio mwanamke kavaa buibui kisha na nyuma ameweka na plate number, please call me. Buibui amelibana, unajua hichi ni kifua, hichi ni kiuno, huku haya ni makalio. La, Haya sio mavazi ya Kiislamu, huku ni kuutukana Uislamu. Wajua saa ingine waweza kuvaa nguo badala ya kuheshimu lile vazi ukawa umelitukanisha lile vazi. Hatuko katika kuelezea mavazi, lakini niko katika kuelezea umuhimu wa kuwa tumewekewa ndoa kuwa ndio vazi la mwanamume na ndio vazi la mwanamke. Lakini ni kwa nini leo wengi hawako kwenye ndoa, au wengi inakuwa ndoa ni tatizo kwake yeye? Katika Uislamu kuna mambo hayafai kucheleweshwa, kama hadithi iliyoko katika Tirmidhi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alimwambia Saidina Ali bin Abi Talib, ya Ali, thalathatun la tuakhar, as-salatu idha atat, wal janazatu idha hadarat, wal ayyimu idha wajadat laha kufa. Kabla sijaisherehesha hii hadithi, tuingie katika kuangalia wasia watoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka wasia ukitoka kwa Mtume huwa ni wasia mkubwa sana sana, lakini pia watafautiana. Wajua, waweza kusema neno wewe tukakwambia umesema neno zito, muhimu, zuri, lenye maana nyingi, lakini likazidi maana iwapo lile neno unamuelezea ni mtoto wako. Maana bila shaka haingiliki kiakili, mtoto wa rafiki yako waweza ukampa wasia, lakini hautofanana na wasia utakaokumpa mtoto wako. Na sote twajua, au ikiwa hatujui tarehe, ni kwa katika watoto wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Saidina Ali, si kwa kizazi, ni kwa malezi. Sababu Saidina Ali akiinukia, ameinukia ajione yuko kwenye mikono ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tukiuangalia kwa kwanza kwamba wasia wenyewe watoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, aliokuwa akimwambia anamwambia ni kama ni wasia na anamwambia ni kama mtoto wake. Wasia wenyewe ni huu, mambo matatu hayacheleweshwi. Mambo haya matatu, jambo la kwanza akatwambia ni as-salatu idha atat. Katika riwaya nyingine ni as-salatu idha uqimat. Swala yani ikiingia wakati wake haifai kucheleweshwa, haifai kuichelewesha swala. Na ndio katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia ahabbul a'mali ila Allahi as-salatu li awwali waqtiha, amali zinaopendekeza zaidi kwa Mola ni kuswali mwanzo wa wakati, mwanzo uswali swali mwanzo wa wakati, kwa kuwa Mola anapenda kuonesha kwamba akikwambia haya swali, na wewe haya ya Rabbi, na mimi nimeswali. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni swala mwanzo ya wakati, haicheleweshwi, haitakiwi kucheleweshwa swala, ila zikipatikana zile dharura za kuchelewesha ile swala. Hii sio maudhui yetu. Ya pili, waljanazatu idha hadarat, na maiti akiwa ametayarishwa hafai kucheleweshwa, yani maiti hacheleweshwi. Unaweza kumweka mochari siku 5 ukasema sijamchelewesha bwana, bado yuko mochari. La, yani maiti hacheleweshwi, ndio maana yake. Lakini ukifasiri maiti akitayarishwa hacheleweshwi, ina maana mwaweza kumchelewesha kumtayarisha. Katika Uislamu maiti hawekwi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ikramul mayiti dafnuhu, kumkirimu maiti ni njia moja tu, yani kumfanyia jambo ambalo kwamba atalifurahia yule maiti ni kumzika. Maiti hafai kuwekwa. Leo twasikitika, twasikia kuna Waislamu wawekwa kwenye mochari na wenyewe tena, ni makosa. Kwanza ni makosa kwa njia mbili. Wajua, hatufai kukaa na mtu ambaye ni mbaya, hatufai kukaa nao, sawa we ni hai, sawa we ni amefariki. Lakini maiti Hatufai kwa sababu tunao option ya pili. Ikiwa ni mbaya kuna kwake kwa pa kumpeleka, napo ni wapi? Kaburini. Ende, kwa sababu kule ndo kuna sehemu za watu wawili, innal abrara la fi naim wa innal fujara. Pelekeni le kaburi lake ndo yeye ndo atakuwa amelitengeza. Baada ya kuwekwa tu pale kaburi, lile kaburi sasa lawa ni milki yake, ndo ima litabadilika liwe ni pepo au litabadilika liwe ni moto. Nasalullah salama. Au hatufai kumweka kwamba yeye ni mwema anapatamani kule. Nikupe mfano, wewe umekuja hapa Nairobi, ukija ukaambiwa bwana, nyumba yako tayari, na wewe waijue ile nyumba namna ilivyojengwa, lakini waonaje mwanzo ukae hii hapa hoteli na choo, ukitaka kujisaidia utakwenda kona huko, kiko choo huko utajisaidia na hapa, lakini madirisha usiache wazi, kuna tabia ya mbu, na wewe nyumba yako imejengwa mzuri mzuri, kae hapa wewe, kama utakaa siku mbili kama siku tatu, utoka utakwenda zako kule nyumbani, utakubali? Wewe wajua na kwangu kuzuri, kwa nini niwekwe sehemu si kwangu na ni kubaya? Kwa hiyo kuna mawili, kuna nyinyi kuwa mmekaa na mtu ni mbaya na haitakiwi, kuna kuwa yeye ni mwema, kwa nini muweke mahala sipo kwake na yeye na kwake ambako anapatamani? Kuna nini? Na ndipo Mtume akaifasiri sawa, akatwambia isra'u bil janaza, yani fanyeni haraka yule maiti mumzike. Fa in taku salihatan fa khairan tuqaddimunaha, ikiwa ule maiti hapa Mtume aelezea janaeza, lakini kweli kuna watu watatembea janaeza bila. Kwa hiyo latajwa janaeza kwa kukusudiwa aliomo ndani ya janaeza, halikusudiwi kama mtu aseme maona lile gari gari baya lile, kwa nini? Kwa wale waliomo ndani. Sasa yeye hakusema wale walio ndani ni wabaya, kataja gari ni, lakini tusi la wale walio ndani ya gari, tutasema huyo anawazungumzia wale walio ndani ya gari. Kwa hiyo Mtume anaizungumzia janaeza, lakini lengo si janaeza, lengo ni nani? Aliyomo ndani ya janaeza naye ni nani? Maiti. Asema ikiwa ni mwema, muna fa khairan tuqaddimunaha, ni khairi ambayo mwaitanguliza sehemu yake anayoitamani. Wa intaku ghaira dhalik, Mtume hakusema ikiwa si mwema, hakusema ikiwa mbaya, ikiwa si mwema, fasharran tadaunahu an rikabikum, fasharran tadaunaha an rikabikum, ni mabaya mwayaondosha kwenye mabega yenu. Hamtakiwi mbebe vitu vibaya, lakini hakuna njia ya kuweza kumfikisha ila kwa kumbeba. Kwa hiyo kwa nini kuweka kwenye maungo yako, kwenye mabega yako kitu kibaya ukakaa nacho muda mwingi? Ndivyo hivyo nyumbani. Kwa hiyo kitu cha kwanza hakicheleweshi ni swala, kitu cha pili hakicheleweshwi ni maiti, kitu cha tatu ndio mada yetu. Wal ayyimu idha ayim, uslubi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ingawa hapa kuna dhamiri ya kike, ni kwamba mara nyingi mwanamke hutafutwa, hatafuti, lakini hapa alileta kilma cha al-ayyimu. Ayyim ni mume asokuwa na mke, sawa ni mjane, madamu hivi sasa nauliza wewe una mke huna? Seme alikufa. Tujibu tu, kwani ambaye hajaoa na wewe ulofiliwa nyote mwaitwaje? Bachelor, au sio? Au huyo hafai kuitwa bachelor? Ambaye hajaoa na aliyeoa akafiliwa, alikuwa na wanne wakafa wote, tutamuitaje? Bachelor. Kwa hiyo ayim yatulikiwa, yani yamaanisha mume ambaye hako ndani ya ndoa au mke ambaye hamo ndani ya ndoa. Kwa hiyo usije ukafikiria hawa wanazungumziwa wasichana na wavulana ambao hawajaoa na wasichana hawajaolewa. La, yoyote. Na miskini ningetamani rafiki yangu hapa anaona shekhe wake hayuko, manake hii mada ya mgusa na yeye hana mke. Sasa hatonifahamu na mimi sijui kumwashiria hata moja aone kwamba Kuna mwenzangu hapa wa kusoma ishara hayuko, na hii mada ilikuwa yamgusa kweli kweli hapa. Haitakiwi katika Uislamu kukaa ukawa wewe ni mjane, haitakiwi. Hakuna sehemu hata moja utakuta ndani ya Uislamu umehimiza ubachela. Hakuna sehemu hata moja katika Uislamu umehimiza ubachela, hakuna. Na ndio Al-Imamu Abi Hanifa rahmatullahi alayhi alipofiliwa na mke wake, alipotoka mazikoni akaingia kwa marafiki za mke wake ili kuwatazii kwamba mimi ni mke wangu, lakini nyinyi na nyinyi alikuwa pia ni nani yenu? Ni rafiki yenu. Kwa hiyo na mimi nimekuja kuwatazii. Kamwambia inshallah na Mwenyezi Mungu atakupa badali njema, atokee mke umuozesha. Akamwambia huku kwenu hakuna ambaye hana mume. Wewe watoka kuzika hivi sasa, mke wako ndo watoka mazikoni, hata hujafika kwako. Akasema naogopa nisije nikafa nikaandikwa nimekufa katika watu ambaye hawana mke, kwa sababu kule kuwa kuna mke tu ni bonus. Niwape mfano, tuambiwe yoyote atakaye kufungua akaunti atapata hata kama ni shilingi kwa mwezi, bora uwe umefungua akaunti tu, basi watakuwa wakikupa tu. Au yoyote mwenye kitambulisho cha Kenya kila mwezi atumiwa kwenye akaunti yake kadhaa. Ni maelezo tu, usiketi ukafikiria kwamba kuna siku moja utapewa. Sisi tuombe ngalau wasitutukulie hizi tulonazo, lakini ikiwa nkupewa usitarajie. Je, kama wewe ni Mkenya huna kitambulisho utafanya nini? Utatafuta? Si utatafuta? Kwa sababu gani? Wajua kwamba kila siku nitakuwa napata. Kwa hiyo kule kuoa tu, hata kama utakuwa kwenye ndoa una matatizo 100, lakini kule kuoa kuna thawabu zake ambazo wazipata tu kwa wewe umeoa. Yule ambaye kwamba yeye hajaoa hawezi kupata bonus kama ile kabisa. Wewe ni bonus hii waipata kwa ajili umeoa tu, mbali ile ataabudu fi zawaji, kule kuwa wewe katika muamala wako katika ndoa unazidi kuchumana zaidi extra, lakini kule kuoa tu ni bonus, kule kuolewa tu ni bonus. Na ndio kaona katika wanawake sahabiyat alikiitwa Atika. Huyu ni mwanamke katika masahaba, na wanawake wengi hataki kuisoma historia yake. Huyu aliolewa na masahaba 9. Mume akifa akimaliza eda ajaye, bismillah, yuakubali. Naye kama lugha sasa angeitwa kiuaji, maanake amuoa wao hufa. Mpaka Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar, ilikuwa awe mba 10, akamwambia la, au umetamani kufa? Manake mimi anio wao hufariki. Haenda kwenye jihadi akafa, ni mipangilio ya Mungu, lakini halikumfanya ya kuwa waume wafa sasa basi tosha. La, kwa sababu yeye alijua umuhimu wa kuwemo ndani ya ndoa. Leo sisi twaitazama ndoa, kukitokea matatizo twasema wala Mungu hanitii tena katika matatizo kama haya. Twasema ndoa ina matatizo, kumbe wenye ndoa ndio wenye, lakini ndoa haina matatizo. Kwani Mungu atatuamrisha sisi tufanye matatizo? Wajua kuna tofauti kusema wenye ndoa ndoa wanaosababisha matatizo, lakini ndoa haina matatizo. Kwa hiyo lakini sisi twaja kwa yale matatizo mke ameyapata kwa mumewe, mume ameyapata kwa mkewe, tukasema nimeolewa wala sikuona raha ya ndoa, ndoa wala haina raha, matatizo moja kwa mbili. Kwa hiyo yeye moja kwa moja akaihukumu kwamba tatizo liko kwenye nini? Ndoa. Hakusema tatizo liko kwa mwenye, na hapa twakosea. Sasa katika tukielewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia al-ayyimu, asokuwa na mke, asokuwa na mume, akishakupata ambaye kwamba atakuwa ni kufu kwake yeye, Aonelea huyu mimi anifaa, hafai kucheleweshwa katika kuozeshwa. Lakini leo tuulize, kwa nini leo watu wachelewa kuoa? Kwa nini leo watu wachelewa kuolewa? Kwanza, sababu ya kwanza ni kutoelewa umuhimu wa ndoa na kukubali umagharibi kwamba ndoa za mapema si muhimu. La, hakuna katika Uislamu ndoa za mapema si muhimu. Manake lao ingekuwa hao wanaosema hayo ni watoto au ni watu wamekaa na shughuli yao mpaka bwana, vipi kuoa nini? Uwe na mke, wewe hata kunikatiza tena na misikiti, mimi mwenyewe raha yangu nikitoka kazini msikitini, hata kunishughulisha sasa niwe nafikiria na nyumbani, sitopata kusoma Qur'ani, sitopata kusoma elimu. Lakini yeye hajapanga kuoa, lakini kila siku hupanga kuchati na mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Kweli huyu astahiki kuchelewa kuoa? Bali ameozeshwa na bado yeye amefuatana na mkewe na huku yapiga chabo kwingine. Kwa hiyo ndoa yatakiwa kila ikifanyiwa haraka ni bora. Lakini kwa nini kwachelewa watu kuoa? Kuna vitu sisi tumeviweka ni awaiq, ni pingamizi. Mtanisamehe misamiati ya kizungu mimi sina, sijui awaiq kizungu kinaitwaje, lakini sisi tunaita ni pingamizi. Ha? Baria. Haya, wamesema ni baria. Walioelewa baria wameelewa. Mimi najua baria ni zile road block za njiani. Mmoja katika kipingamizi na ambacho kwamba wingi wamefika kukiamini ni umaskini, alfaqr, umaskini. Na utaona kwa nini ukawa ni umaskini, kwa sababu hata kwenye Qur'ani umetajwa in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Sababu Mwenyezi Mungu alijua kwamba watu hawatawaozesha watu kwa ila ya umaskini. Leo maskini hakubaliki kuoa. Leo maskini haozeshwi kwa sababu atamlisha nini? Atamvisha nini? Atamuweka wapi? Atamlalisha wapi? Atamtibu matibabu aina gani? Takhminati hizi, imagination, kufikiria mambo ambayo kwamba mtu hufikiria matibabu hayawa mgonjwa. Si amwambia Mungu mimi nataka niwe mgonjwa kwa sababu nishajipanga namna ya kujitibu. Kwa nini usimuombe mwenye sallallahu alafia kama alivyosema Mtume swalla sallam, idha sa'altumullaha fas'alullaha alafia, mkimuomba Mwenyezi Mungu muombeni afya. Na ndio kaona Mtume swalla sallam katika dua yake siku zote akimwambia Allahumma inni as'aluka alafia wal afwa wal muafata daima fi dini wad dunya wal akhirah, kila siku. Lakini wewe waomba NHIF, sijui waomba medical insurance, sijui waomba. Maana yake kwamba mimi nasema nataka niwe mgonjwa, najipanga kabisa namna kujitibu, lete ugonjwa. Ufukara ndio pingamizi kama barobaro. Vijana wengi lao ukiwauliza kwa nini wewe hujaoa, atakwambia nitamlisha nini mimi mwenyewe, siku nala siku sili. Lakini hili halikuanza kwetu, lilianza hata wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wengi wazazi hawakuanza sasa, hata wakati wa Mtume walikitazama janibul maddi, upande wa financial. Wewe umekuja kuoa, tutakuangalia kifinance, wafanya kazi wapi, dakhli yako, income yako ni aina gani. Usishangae leo ikiwa hakuna anayekutaka, hakuna anayekubali, ujue kuanzia zamani. Lakini Muislamu hutakiwi uishi namna hii, yatakiwa uishi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi, in yakunu fuqaraa, ikiwa wao wataoana na hali ni umaskini na aoa kwa ajili ya ifa, basi yughnihimullahu, Mungu ametukua ahadi, we tekeleza lako, mwatie Mungu. Na wallahi la zawalul kauni ajma, kuondoka ulimwengu wote, ahwanu inda Allahi, ni jepesi kwa Mwenyezi Mungu kuliko Mungu kuvunja ahadi yake. Mungu ashatukua ahadi kwamba wewe ukioa na ni maskini, atakutolea njia ya kukupa ghina. Kunao ambao kwamba wao ni maskini hawakuoa, yeye haowi kwa ajili ni umaskini, kashakuwa tajiri. Tujiulize, nakuuliza wewe barobaro, kwa mfano, ni mfano, mimi hupenda kwenda kwa mifano, na mifano ndio Mwenyezi Mungu alivyotuumba sisi, ajua mwanadamu hendi bila mifano, na ndio kuona katika Qur'ani mara nyingi, wadharaba Allahu mathalan wadhrib lahum mathalan wadharabna lahumul amthala. Kwa nini? Kwa sababu binadamu alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu yuwafahamu zaidi kwa mifano kuliko kitu kingine. Wewe barobaro nakuuliza, kwa nini hujaoa? Ah, sina chochote. Ndio umepata kwa kutooa? Ni suala ili nakuuliza. Wewe hujaoa, nikikuuliza ukwambia mimi maskini sina chochote. Haya, sasa wewe maskini huna chochote, hukuoa, ndio umekuwa tajiri? Na wewe ambaye kwamba ni msichana hujaolewa, nasema pangine, manake pangine zamani ulikuwa unasema sijapata mtu, lakini atakaye kunioa hana uwezo. Siku hizi ni nadira kupata msichana akwambie sijapata mtu, na ikiwa wako mimi nawaambia wajitolee muhanga. Hakuna aibu mwanamke kujitolea muhanga kwamba mimi niko tayari kukiwa kuna mume yoyote ambaye kwamba ana kategori zile zilizozungumzwa katika dini, mimi niko tayari, nimejitolea muhanga. Kiwa ni umaskini tu, kwani wewe sasa hivi wala nini? Kweli kile ukilacho wewe mumeo atashindwa kukulisha ikiwa ni kwa ajili ya umaskini? Masala kwamba aniweke kama nilivyowekwa na wazazi wangu, hayo masala mbali. Lakini jamanini, tuulizeni, je, utajiri watosheza na ndoa? Lau pesa ingekuwa ni kila kitu, watoto wa kimaskini, watoto wa kitajiri hawangeolewa. Ni kwamba hakuna budi mahma kathura alghina la budda minan nikah. Utajiri utakavyokuwa, lakini haukutoshezi na ndoa. Hakuna mtoto wa kike yoyote watajiri yoyote aseme mi utajiri alionao babangu wala sina haja ya kuolewa. Haiwezekani, haiwezekani. Na tuna mifano, watoto wa kitajiri wameolewa na watoto. Kweli mtoto wa kitajiri amtake maskini kwa lipi? Atamani umaskini? La, atamani ndoa, au sio? Mtoto wa kitajiri umepata ambacho alituambia Sheikh Hussein Zare, kama alioipata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Nana Khadija. Tamani waweko Khadija sasa namna hiyo, amwambie Nafisa, Sayyidatuna Nafisa, kwa nini humtajii Muhammad aje nioe mimi? Atakuoaje wewe bwana? Muhammad hana chochote chochote, yulangu mimi si chochote, mimi namtaka yeye. Kama ni upande wa munahitaji nyinyi huko dogo do, sisi don la kutekea maji kisimani. Kama ana doo, yani njoroko, fulus. Kama ni upande wa fulus, juu yangu mimi, kwa sababu Khadija amiliki kila kitu, lakini hamiliki mume, na vyote alivyovimiliki havikumtosheza viwe ni replacement ya nani? Ya mume. Kwa hiyo utajiri na uwe utakavyokuwa, hakuna budi, lazima, hauwezi kukamilishia upande wa mume, hauwezi. Shati mume, shati mume. Sasa wewe waona mtu tajiri amtake mtoto wa kimaskini, hakuna jambo jingine, ni mapenzi na kukamilisha hili jambo. Haliwezekani kupatikana ila kwa mume, haliwezi kukamilika. Ndio tukasema huku, mimi niko uchi, mwenye kunistiri mimi ni mke, na wewe mke uko uchi, mwenye kustiri wewe ni mimi mume.
Sasa wewe mtoto wa kitajiri, wajua huyu ni maskini, aweza kuoa lakini hawezi kusimamia gharama za ndoa. Mwambie bwana, gharama za ndoa juu yangu mimi. Au baba, kile chakula unilishacho mimi naomba unilishe mimi na mume wangu. Kile kitanda nilacho mimi nitalala mimi na mume wangu. Wazee wetu Mwenyezi Mungu awabariki, wameoana wakalala 6x4, 6x3, tena walikuwa na raha zaidi. Leo walala na mke kwenye kitanda, ukimtaka mpaka umtumie message, uko wapi? Sikuoni. Niko hapa hapa kitandani. Sehemu gani? Uko south au uko east au uko west? Tanda kubwa mpaka mupange leo tunataka tulale karibu. Lakini zamani hata kama mumeudhiana, mwisho wa kwisha lazima guu lako litagusa guu lake, mtasahau zile hasira. Hakuna budi, kitanda kidogo utampa maungo, lakini maungo yako ya kiume yake ya kike, yakigusana yamegusana, mnahitaji hizi waya za spaki. Alituelezea hapa Sheikh Hilali, negative na positive zikigusana lazima lilete short. Au labda kuna umeme umekatwa, lakini umeme ukiwa huko sawa sawa. Sasa mumekosana, mumekasirikiana, lakini ile kugusana kidogo kidogo utajilainisha lainisha, utasahau hasira. Lakini leo mnaweza kukasirikiana kitanda kikubwa, hata miguu ukitaka wewe utaoga kila ukienda yeye wakona huku, ukienda yeye wakona, wakazi tena kupelekana mbio tena mpaka umfikie hapo taabani. Angalia namna gani wa zamani maswahaba walisahilisha jambo la ndoa, zinaa ikawa mzito. Maswahaba walisahilisha ndoa, ikawa kwa nini wewe uzini? Na ukitaka kuozeshwa utaozeshwa tu, ni hala nadira, yani ni mifano michache sana ambayo kwamba tukiipiga katika hadithi utakuta mifano miwili.
Kuna ilani kidogo KBZ na KCM pale, tunaomba wasonge mbele, kuna gari inataka kutoka. Wamiliki wa magari yale mawili KBZ au yale matatu pale, inshallah tunaomba yasonge mbele tu kidogo, kuna gari inataka kutoka. Jazakumullahu khair.
Ni mifano michache wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hii mifano ilikuja kusudi ili tupate kuelimishwa. Mtazamo wako usiwe mtazamo huu, wa ila ingekuwa hakuna tena mahalu shahidi, sehemu ya kutolea mfano kusema kama mfano huu. Sahaba mmoja alikijulikana kama Julaibib. Huyu ni sahaba alikijulikana Madina, aitwa Julaibib. Alikijulikana Madina kwa maskini koko, walideni, mtuzi, qardha. Mto wake ni mkono wake, godoro ni ule mchanga wa msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu Julaibib ilikuwa hakosekani kila swala ya jamaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakosekani, anapatikana yupo. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia, huowi wewe? Akamwambia, ya Rasulullah, nani mwenye kuniozesha mimi? Yaani ni nyumba gani mimi nitakwenda kubisha hodi nataka kuoa itanikubali? Kwa sababu ilikuweko ile fikra ya kuwa utamlisha nini, utamuweka wapi, ambao leo ndo imekuwa zaidi sasa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ajua kwamba hata kama ni maskini si maana kuwa hana matamanio. Tena for your information niwaambie, wale wasokuwa na makampuni kubwa ndo wazuri kwa kuoa kuliko wale wenye makampuni makubwa. Mwanadamu kila akimiliki sana, akili nyingi huwa imetukuliwa upande ule ule asomiliki, ila kile akipatacho cha siku tu, akisha kutoka kazini hana fikra, fikra ni mkewe tu. Nawaambia kweli, Tena kupitia experience yangu, waulizeni waloolewa na matajiri na waloolewa na maskini, percentage ya mapenzi yanayopewa huyu, sisemi penzi la kitandani, nasema ile yani kuwa na hamu naye wakati mwingi, yani saa zote akikaa kumjulia mkewe, kupenda kuspend wakati na nani na mkewe. Hawa maskini ni sana. Mtu utakuta ana nyumba, ana rumu tu, lakini hapendi kutembea, hapendi kwenda kokote, apenda kukaa na familia yake. Utakuta mtu ana vila, lakini pangine kwa mwezi apatikana ndani ya nyumba mara ngapi? Mke amtamani. Ukimuuliza, unajua mume wangu uko busy sana. Sasa amekuolea nini we? Moja katika hizo busy ziwe ni busy kuwa na busy na wewe, abizike na wewe, au sio? Lakini hana nafasi na wewe, akiwa ofisini uko ofisini, akiwa nyumbani uko ofisini. Mimi nawaelezea yale mashtaka ambayo kwamba twayapata. Yaani yeye ameolewa, aekwe kwenye nyumba nzuri, apewe chakula kizuri, apewe gari nzuri, lakini hapewi tangamano zuri. Atamanicho, atakapokwenda atapelekwa, lakini kukaa na mume hana time, mume hana time ya kuspendi na yeye. Lakini yule mwingine saa zote miskini yatembea na gari, awaona watu watembea na wake zao kwa miguu taabani, mume ufuta jasho, mke taabani, lakini wenyewe mdogo mdogo yuwa huwachoma, lakini kila mtu na mwenzake. Yeye akiangalia kiti cha pili ameweka handbag. Kwa nini kiti cha hii cha pili usijaze? Ah, mume wangu uko na jamaa wako sijui wako mitingi sijui wako nini wako nini wako nini, hana nafasi na yeye. Kwa hiyo upande wa mapenzi, upande wa kujali ndoa, maskini ni bora zaidi sana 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 kushinda matajiri. Huu ndio ukweli. Mambo tena sasa, wewe huna kitu na hata kumpa time ule mkeo huwezi. Sasa Julaibib akamwekea wazi Mtume swalla sallam, waman yuzawijuni ya Rasulullah, nani aweza kuniozesha mimi? Yani nani aweza kunikubali? Jamii gani itaweza kunikubali mimi? Mtume swalla sallam akamwambia, lakini mimi nitakuozesha. Akamwambia sawa ya Rasulullah. Mtume swalla sallam akamwita sahaba mmoja katika Ansar, watu wa Madina. Watu wa Madina walikuwa wana tabia, wakiwa na binti, kabla ya kumuozesha yoyote hutaka kujua habari. Mtume amemtaja? Ikiwa ametajwa na Mtume hawakubali, manake huwa wanatamaa ataka Mtume awe mkwe wake. Mtume akamwita sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vipi binti yako ameolewa? Akamwambia la ya Rasulullah. Akamwambia mimi nimekuja kumposa. Akamwambia ya Rasulullah, karibu. Wajua tena zile lugha za ukiwa wewe umekubaliwa. Mtume akamwambia lakini simtaki mimi. Ha? Simtaki mimi, namtakia mtu. Akamwambia ni mtu gani? Akamwambia namtakia Julaibib. Julaibib huyu anaolala msikitini eh. Akasema ngojea mpaka nikazungumze na nani? Na mamake. Sikia lugha. Ingekuwa mwingine ingekuwa mepita ya Rasulullah. Haya yako kuanzia wakati huo na alipatikana kwa ajili ya kutuelimisha mimi na wewe, hii natija itakayokuja baada yake. Uwe wewe mzee, tazama, je, utakuwa mtazamo wako ni mtazamo aliotazama Mtume au ni mtazamo aliotazama huyu sahaba? Na wewe mwanamke, angalia mtazamo wako utakuwa ni mtazamo wa huyu binti au wa huyu mama. Kila mmoja lazima atakuwa ni mfuasi. Jijue wewe wafuata wapi. Bwana akatoka akaenda akamwambia mkewe, Mtume ameleta posa. Mtume Muhammad akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuleta posa ya binti yetu. Harusi lini? Akamwambia lakini si yeye atakayekuoa. Ah, nani? Julaibib. Julaibib upi? Huyu asokuwa na kazi. Akamwambia huyu huyu. Huyu alala msikitini, huyu huyu. Ah, huku ndani binti anasikiliza ile conversation baina ya baba na mama, kuwa salamu zimetoka kwa nani? Nani alioleta uchumba? Alioleta uchumba nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Baba amejibu nini? Ngoja nikamwambie. Mama naye jawabu lake akasema, tutamuozesha kitu gani Julaibib? Tutamuozesha vipi Julaibib? Atamweka wapi? Hana hata chumba Julaibib. Ngaa pengine wewe utasema mimi nina chumba hicho hicho chumba choo cha kushea, lakini ninacho Julaibib yualala msikitini. Julaibib hana hata mto, mto wake ni nini? Ni mkono. Julaibib chakula ni mpaka watu washibe ndani ya nyumba ndio wamlete. Kimebakia basi mpelekee pale msikitini, kuna mtu mpelekee naye ale. Hii ndio hali alikijulikana. Mama akamwambia la, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie hatutoweza kumuozesha binti yetu. Binti atoke ndani amuulize babake, umetumwa na nani wewe kuja kuleta posa? Akamwambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni Mtume alomlekeza Julaibib au ni Julaibib amejileta mwenyewe? Asema ni Mtume. Akasema usiregeshe posa ya Mtume, hapo ndipo penye kheri. Mimi niko tayari kuwa mke wa Julaibib na Mwenyezi Mungu atatuletea kheri, mimi na Julaibib. Ya salam, ya salam. Lakini leo shekhe, namuona hako hapa Shekhe Hilali, toka wewe na ushekhe wako, ambia kama utakumwozesha mzengele mtoto wako. Shekhe bwana ameleta, amemleta nani? Yule mwanamume kwa kwenye baskili, tena ana baskili ngalao. Amwambia kule legu aloingilia atokee na hilo hilo. Subhanallah. Binti yasema maadamu ameletwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam hairegeshwi posa ya Mtume, mimi ndo nitakuwa mke wa Julaibib, na kile lilacho mimi tutakula na Julaibib, na pale lalapo mimi tutalala. Jamanini, leo wallahi kuna mabanati wana ma AC abonyeza tu akalala, ana TV nchi sijui ngapi, lakini miskini kila akilala alala na huku anadhiki kuona babake. Imekuwa ni pingamizi kubwa ya kutomletea mume au kutomkubalia mume. Julaibib akaozeshwa. Julaibib alipoozeshwa, Julaibib akatoka kwenda kwenye zita za jihadi. Mwenyezi Mungu akamkhitari, akafariki. Miskini mwanzo kuoa, lakini akaenda kwenye jihadi akafariki. Kwenye jihadi Mtume sallallahu alaihi wasallam awaulize masahaba, mwatafuta kina nani nyinyi? Kila mmoja aseme tumtafuta fulani, mtafuta fulani, mtafuta fulani, mtafuta fulani. Kila mmoja akamtaja mtajao. Mumewapata? Sema yetu tumewapata. Hakuna mwingine mmemkosa? Sema hatuna tunayemkosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lakini mimi kuna mtu nimemkosa. Mtu gani? Akamwambia mimi namtafuta Julaibib sijamuona, kwa hiyo mtafuteni. Akatafuta Julaibib, akaenda akaonekana kuna watu saba amewaua na wao kule kupigishana zile panga wakamuua. Akamwambia Rasulullah, tumemuona. Akaja Mtume akambeba, akamuweka kwenye mapaja yake, akaamrisha ifukuliwe kaburi. Kukafukuliwa kaburi mpaka likawa tayari, na Julaibib amelala kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haijatokeapo kubebwa mtu amefariki na Mtume kukafukuliwa kaburi, angemweka tu pale chini. Maswahaba wote wasema hakuna siku tulitamani sisi ndio tuliokufa kama siku hiyo, kuona mtu kalala kwenye mapaja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule mtu ambaye kwamba watu walikuwa hawamjali kwenye jamii, ilikuwa haonekani ni mtu, lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake yeye alikuwa dhumakanin, ana cheo. Kwa sababu mimi na wewe kipimo chetu ni kuangalia umevaa vazi gani, simu utumiao simu gani, gari unaokuja nayo, safari zako unasafiri aina gani. Lakini kwa Mtume ilikuwa mtazamo tofauti. Alaka yako wewe na Mola wako ni alaka gani? Hiyo ndio inanipa mimi kipimo. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufukuliwa kaburi akamteremsha mwenyewe, kisha akainua mikono akamwambia, ya Rabbi, wajua mimi niko radhi na Julaibib na nakuomba na wewe umridhie. Hali gani? Angalia kama hii. Wenye sera watuambia huyu mwanamke alipomaliza eda, kila ule tajiri katika watu wa Madina walikuja kubisha hodi, kila mmoja amtaka yeye. Akaolewa na aghna, tajiri mkubwa katika Madina.
Kutaka baraka ya kuwa mwanamke huyu Mtume hakumpwentia ila mume aliyokuwa amemuona yeye astahiki ndo awe mume wake. Leo ukitaka ukataliwe wewe, shikamana na dini zaidi. Kila ukishikamana na dini zaidi, yule ukenda baba he, hata lile jalbabu yulake utaambiwa uvae lingine. Yaani kila ukiwa karibu na Mungu ndio wawa mbali kupata mke. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kwamba tusiangalie anamiliki nini, tuangalie anaamini nini, imani yake kiasi gani huyu utakaye kumuoa na huyu atakaye kuolewa. Leo umaskini imekuwa ni kikwazo kikubwa jamanini kwa mabarobaro, na twatamani jamii, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoteremsha aya wankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Alipoteremsha aya kama hini, amekhutubu jamii na kila mtu individual. Yani wewe kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama barobaro, wewe kama binti, sahilisha jambo la kuoa, waozesheni na musiogope ufukara. Mpaka Mwenyezi Mungu akataja in yakunu fuqara, ikiwa sababu ni umaskini, mimi natukua dhamana. Ndio Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu asema, nashangaa mumin kwa nini aogopa kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ashatukua ahadi, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Kwa nini aogopa kutekeleza? Maanake nini amri? Wa ankihul ayama, waozesheni. Kwa nini tuogope kuwaozesha? Na twajua kwamba kutokupatikana ndoa ndiyo sababu ya umaskini. Azina yurithu lfaqra. Nakumbuka safari moja kuna bwana mmoja aliniambia, kwa nini mbona matajiri huzini na hatuwaoni kuwa maskini? Mimi nikamwambia, tatizo lako wewe waona umaskini ni kutokuwa na pesa, lakini kuogopa umaskini ni kubaya zaidi kuliko kuwa maskini. Wallahi kuna watu maskini lakini wana raha kushinda wale wenye senti. Maana yule alikuwa maskini haogopi tena, ni hali ako nayo, lakini yule mwenye senti sasa haogopa asiwe, ile ni hali mbaya zaidi. Na ndio ile dua aliyokuwa akiomba Mtume swalla sallam kujilinda na ufakiri. Mtume sikuogopa kuwa hana senti, aogopa kuogopa kuwa maskini. Kule kuogopa umaskini ndio kubaya, ama kuwa maskini si kubaya. Yule maskini ambaye hakuridhia hali ya umaskini, kule kutoridhia hali ya umaskini ndio ubaya, lakini ule umaskini wenyewe sio ubaya, kwa sababu si kila tajiri aishi kwa raha, si kila tajiri aishi kwa raha. Mimi niliwahi kukitoa kisa kwamba kuna maskini alinialika Ramadhani, maskini nyumbani kwake ni chumba wametia pazia, hapa ndo pakula, huku kwingine ni mahala pa kufanya ibada. Utakuwa umefahamu wewe, na ikiwa hukufahamu si yako. Tumekwenda kwake, chakula ni cha kukusanya kusanya, lakini vipi hali? Alhamdulillah, hichi chumba sidaiwi, sina kulipa deni, sina kulipa ijara, hii ni mali yangu nimepata katika wirathi, nimegawanyiwa changu ni hichi chumba. Twaishi raha mustarehe, alhamdulillah, twasikilizana na mke wangu. Yani yeye yuwa muhimidi Mwenyezi Mungu mpaka wewe umeshiba kwa yale maelezo. Mimi nikamwombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie. Tukakaa siku za kukaa, kuna bwana mmoja akanialika naye chakula mali, ana uwezo. Kenda kwake, mashallahu, kumetandikwa madda albasara, anajijumba hilo.
Kila chakula ukijuacho wewe na usokijua kipo hapo. Matunda yana lebo, hili la Brazili, hili la wapi, hili la wapi, hili la wapi, hili la wapi. Tukala. Baada ya kula, ule bwana akanambia, bwana shekhe, nina mazungumzo kidogo na wewe. Kwanza ye mwenyewe hichi hali, hichi hali, sindano mwanzo ya mkono, sindano ya tumbo, sindano ya paja. Miskini. Na sindano zote hizo, baada ya hizo sindano na bado kuna vingine hali. Yule maskini labda kitu ambacho hali ni kimoja tu chaitwa sumu peke yake, lakini uwekacho twende, haulizi, hana miko. Haya, huu bwana tumemaliza kula, akanambia bwana, kidogo nataka kukuona. Nikaenda na yeye tukakaa tukazungumza. Akaanza sasa, shekhe, wallahi watoto wamenikoma hapa, wako watakata kunitilia sumu, huyu hunifilisi mali kwa huku, huyu huniharibia mali kwa huku, na wake nimeoa hawasikilizani, na kila mmoja hivi hunipangia njama hili na hili, yaani mashtaka mpaka ile futari imeniruka. Nimetoka pale ndani naiona kama hii dunia imekuwa ndogo, na mwenyewe siku ile nilisema nitalipiza futari ya kule, ile futari yote imeniruka kwa yale mashtaka. Mimi nikainua mikono nikasema, kweli kuwa nacho si hoja, lakini kukinai ndiyo hoja. Waweza kuwa nacho lakini ikawa ni mtihani kwako wewe. Wallahi ni mashtaka, yani yeye hivi sasa aishi maatarabusi kwamba mtoto wangu saa yoyote aweza kunipangia njama yoyote ya kuniondosha ulimwenguni. Aona watoto ndo watakaye kumuondosha yeye, watoto wamemfika hapa, hawasikilizani na yeye, na watoto wangu nishawagawanyia kila kitu, lakini hawaridhiki bado, na hichi nilo nacho nilokibakisha bado pia wakitaka. Kwa hiyo tusipime utajiri. Utajiri sio kila kitu. Utajiri sio uletao saada, sio uletao mapenzi, sio uletao furaha, lakini kukinai ndo kunaoleta furaha. Lazima tutafute ni ndia gani yoyote ambaye kwamba atakuwa ana uwezo wa kuweza kuondosha tatizo la kuwa umaskini usiwe ni kiegezo katika ndoa, wallahi huyo astahiki kuombewa dua katika kila misikiti. Leo ni wangapi wanaojenga majumba wakasema majumba kama haya tutayafanya kodi rahisi kwa watoto wapate kuoa. Mtoto yoyote atakaye kuoa kama nyumba ni 15,000 hapa alipe 5,000 tu na Mungu atambarikia. Lakini leo angalie, wajenga na wakapata tele, lakini hazina baraka. Hakuna kitu muhimu kama Mungu kukubarikia. Kichache, lakini Mungu akikubarikia utaona raha. Lakini Mungu hukupa kingi na akakupa matatizo mingi. Ilikuwa pengine wewe upate mtihani wa kutumia panadoli, sasa ni mtihani mpaka uende India. Vile vile wewe ukikaza huku Mungu kukufungulia mifereji upande mwingine, lakini ukilainisha huku Mwenyezi Mungu huifunga ile mifereji yale mabomba ya kuchota yakafungwa. Leo angalia Waislamu wajenga majumba ndani ya miji ya Kiislamu, wakawakodisha Waislamu kwa bei ambayo kwamba haiswawiriki. Hakuna atakaye kufanya biashara na Mwenyezi Mungu. Leo angalia ni nani awe afanyao sherehe akasema mimi ni tayari kuwasaidia, kama watoto wataka kuoa, mahari juu yangu, fanicha juu yangu, niko na tayari project nataka niozeshe watoto kama 50 namna hii, na kila mtoto mimi niko tayari hii jumba langu nimpe flat alipe 5,000 tu basi, na Mungu amtilie baraka. Lakini hatutaki. Kadhalika gharama za ndoa, wazazi tumeweka gharama kubwa, kategori za kukubali mume kubwa. Nakumbuka kuna binti mmoja ilikuwa kila ajaye kumposa baba hakosi la kusema, mara baba huyu ana hili, akija mwingine huyu ana lile, akija mwingine, mpaka ule mtoto miskini akapata maradhi ya moyo.
Kila mume ajaye baba hamkubali, kila mume ajaye. Kuna mababa Mwenyezi Mungu amewajalia ni mtihani kwa wazazi, kwa watoto wao. Wao walikuwa wawe wapesi kuwasahilishia watoto wao wawe na wake, lakini la, na hataki, na akipata yuwapinga. Yule mtoto akawa mgonjwa, akalazwa hospitali. Yule mtoto siku hiyo akamuita babake, akamwambia, baba, nina jambo moja nataka nikwambie, lakini kwenye sikio. Na dua mimi nataka niombe, nataka uniahidi wewe utasema amin. Baba akamwambia, nimekuahidi mwanangu, we omba na dua ya mgonjwa. Tena baba wewe, dua ya mgonjwa makubul. Wajua usende kwa mgonjwa ukauliza tu vipi hali, mwambie akuombee. Dua ya mgonjwa kukubaliwa, lakini ni mgonjwa anayeswali. Mgonjwa hali swali, hakuna kabuli hapo. Na hili nalo ni tatizo. Wewe ukienda kwenye mgonjwa ukiulizwa vipi vipi ameswali, hala angalia nalo lile. Baada ya kuuliza ametumia dawa, uliza ameswali. Sasa swala jamanini ni muhimu. Ule baba akaja karibu na binti, binti akamwambia, Mwenyezi Mungu akukoseshe pepo kama wewe ulivyonikosesha mume duniani. Binti akafa. Na baba ametukua ahadi, atasema nini? Wewe sio jamani, ni si ya kucheka. Fikiria binti mpaka kumwapiza babake, na huyu ilikuwa ni baba. Sasa fikiria upande wa pili iwe ni nani? Na haya ni matatizo hutokea sana, haswa baba na mama wakiwa nini? Wakiwa nini? Wameatana, wamekuwa separate, wameachana baba na mama. Watoto ndo hupata tabu katika kuolewa. Akija mume upande wa mke, baba usema simtaki. Akija upande wa mume, mama usema. Ndovu wawili wakipigana ziumiao nyasi. Mtoto anakosa gani jamanini? Mimi sitaki, huyu sitaki, mtoto abaki hana wa kumuoa. Mtoto akipata nafasi, hapo ndipo pale usikia hapo kuna kesi nyingi kwa makadhi, utasikia wamekuja kwa sababu wazazi wao hawataki kuwafanya nini? Kuwaozesha. Naona wakati wangu pia nao umeendelea, umekwisha, hata haukuendelea, lakini mimi nitakao kuzungumzia maashara alhadhirin, nimalizie, tusahilisheni jambo la ndoa na iwe kipimo, yasiwe ni mali jamanini. Namalizia kwa hii hadithi. Hadithi kwa kwenye katika Sahihi al-Bukhari. Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba, akapita tajiri. Sikiza sana hii hadithi. Akapita tajiri, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza, ma taquluna fi hadha, mwazungumzia nini kuhusu huyu? Sikiliza jamii inavyoelewa au jamii inavyotazama pesa. Hariyun in khataba an yunkaha, wakasema ni hakika huyu akichumbia mahala ataozeshwa tu. Huyu zile pesa alonazo hendi kwenye nyumba akasema nataka muniozeshe, watu wakamkataa. Bas wa in shafaa an yushaffa, akimwombea msamaha mtu lazima msamaha wake ukubaliwe. Kipiga simu huyo jamaa ndio amefanya nini kadhaa kadhaa kadhaa, achana naye. Sawa sawa boss, kwa sababu hiyo achana naye haiwi bure, utatumiwa kitu kwa M-Pesa. Lakini ndoo mulie maskini, una na maradhi, una na presha, hizo zote hazishufai. Zitakao kushufaia nini? Pesa. Wa in qala an yusma, na akisema neno lolote yuwasikilizwa. Sema neno, amesema kweli, kweli bwana. Tajiri akitoa fikra hata mbaya, mashallah. He. Yule jamaa bwana intelligence bwana, yule jamaa bwana sijui sharp brain au brain sharp, jui kizungu hili utangulizwa hili likacheleweshwa. Mtume swalla sallam akanyamaza, hakuwajibu kitu, lakini amejua fikra ya watu namna gani wanamtazama mwenye pesa.
Famara rajulun min fuqara, akapita mtu sasa maskini. Mtume swalla sallam akawauliza tena swala lile, madha taquluna fi hadha, mwasema nini kuhusu huyu? Mwaelezea kitu gani kuhusu huyu? Wakasema hariyun in khataba alla yukhtab alla yunkah, ni hakika huyu akichumbia hakuna mtakaye. Huyo atake mtu kumuoa, atake kwenda kuoa kwa mtu, hakuna atakaye kumkubali huyu. Huyu shekhe bwana, taki ushekhe, sitaka senti. Shekhe kana wewe hapo, watu wataka senti, unazo haya, huna samahani bwana shekhe, si tutaka darasa lako, lakini wewe hatuna haja na wewe. Hariyun ni hakika, wametumia neno la hariyun ni hakika, manake jamii yetu inavyoishi huyu hawezi kukubaliwa, na anapomwombea mtu msamaha hakuna atakaye kumkubalia. Wa in qala an la yusma, na anaposema lolote hata kama la sawa halisikilizwi. Ndio Waarabu wakasema inna darahima fil amakini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala fahiya lisanu liman arada fasahatan wa hiya silahu liman arada qitala innal ghaniyu idha takallama bil khata qalu sadaqta wa saddaqu ma qala wa idha al faqiru asaba qalu akhta'ta ya huwaidha wa qulta dhalala. Subhanallah. Sema innal darahima, pesa, fil amakini kulliha, sehemu zote, taksu rijala mahabatan wa jamala, hukufanya handsome hata kama si mzuri, hata kama una ajali upande mmoja umezama, lakini sema amependeza kukosa lile jito moja. Nini? Si wewe, ni zile senti. Fahiya silahu fahiya lisanu liman arada fasahatan, ndio ulimi kwa anayetaka kufahamika. Ulimi bora ni pesa. Ukitoa pesa wewe utafahamika tu. Ah, bwana huyu ndiye bwana, ah, huyu ndiye haswa, huyu mashallah, huyu ni pesa amezimwaya. Lakini we ndo na maaya ndo na hadithi, ikiwa huna pesa amesema nini yule, mbona hatumfahamu? Wa hiya silahu liman arada qitala, ukitaka kupigana na mtu wewe kuwa na pesa ni silaha nzuri, ikiwa huna. Lakini hii kwa binadamu nasema innal ghaniya idha takallama bil khata, mwenye pesa akikosea akisema makosa, qalu asabta, wamwambia umesema sawa, wasaddaqu ma qala, na wakasadikisha yale waliyosema kwamba ni kweli. Wa idha alfaqiru asaba, ama mwenye maskini akisema ukweli, qalu akhtata ya hadha, umekosea wewe, maneno gani wazungumza wewe? Maneno hata hayana kichwa hayana miguu, maneno hayana mwekeleo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaonesha hawa kwamba huyu nyinyi mwamuhesabu vipi kadhaa, na huyu maskini kadhaa. Sasa sikiliza jibu kwa Mtume, sikiliza jibu la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi, nini maana uswa? Kiegezo, tumuigize. Mimi na wewe ni Waislamu, twamuigiza nani katika kutazama mtazamo wetu na kuhukumu? Twahukumu pesa ndo twaipa hukumu ya mbele au dini twaipa hukumu ya mbele? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadha, huyu maskini ambao nyinyi mwamkataa, khairun min mil'il ardi mithlu hadha, ni bora kuliko lao kungekuwa matajiri ardhi wamejaa. Lau ukachukua matajiri ukawaweka yani kota tatu zikawa matajiri tu, na hii moja akawa ni huyu maskini peke yake, huyu atawashinda. Kwa Mtume huyu ni bora kuliko hawa matajiri wote hao, kwa sababu ye haangalii utajiri, aangalia fungamano la mja na nani. Mimi na wewe muhadhara hunu tutoke katika masala ya ndoa, twatanguliza nini? Haya yote ninayoyazungumza. Je, umaskini itakuwa ni tatizo la kutolewa na ule ambaye ataka kukuoa? Umaskini utakuwa ni tatizo la kutomuozesha binti yako kwa yule ambaye amekuja, hata kama kisharia akubalika? Mtume alituwekea sifa hii, idha jaakum man tarlauna dinahu, akija akiwa dini iko sawa, fazawijuhu.
Mwanamume atazama kwenye sifa ngapi? Mbili, dini na tabia. Mwanamke atazama kwenye sifa ngapi? Moja. Mwanamke yuolewa kwa sifa moja tu, yaani atakiwa aolewe iwe sifa yo muhimu kwake yeye ni nini? Moja, sifa moja tu, zile aliyosema tunkahul mar'a, yani wenye kuoa huoa kwa sifa hizi, lakini yeye akatwambia fadhfar bidhati din, tafuta mzuri mwenye dini, pesa yenye dini. Manake sasa ametuambia limaliha lihasabiha lijamaliha, pesa, uzuri, jamii. Angalia jamii yenye dini, si maana usiangalie hizi, si maana wewe kwani haiwezekani mwanamke ana pesa, mwanamke ni mzuri, mwanamke ana jamii na ana dini? Haiwezekani? Yawezekana sana. Kwa hiyo ukipata zimekusanyika hizi ndio bora zaidi. Ina maana kwamba hizi ziangalie, lakini iwe kitakachokukupelekea kweli ni nini? Ni dini. Na mwanamume akatwambia sifa mbili, tardhauna dinahu wa khuluquhu. Mwanamke hakuna tabia, maadamu akiwa na dini tosheka. Tabia utampa wewe, tabia umeachiwa wewe umpe. Kwa nini Mtume swalla sallam kwa mwanamke hakutaja dinahu wa khuluquhu, dinaha wa khuluquha? Alisema dini tu, kwa sababu atakachukue tabia kwa nani? Kwa mume. Kwa sababu mwanamke hatakiwi amtengeze mke, mume ni mume amtengeze nani? Mke. Ni wewe mume, kwa sababu wewe ndio utakwenda kuchukua ile tabia, wewe utakwenda kuichukua ile dini uje uelimishe yeye. Kwa hiyo hii iwe ni miiari hakiki ambayo kwamba kipimo cha uhakika, na sasa hakuna kipimo kama hichi. Hichi ndio chatakiwa kiwe ni kipimo cha uhakika. Anayekuja angalia dini ipo, ipo dini sawa sawa, ulizia aswali wapi, aswali namna gani. Leo watu wakitaka wajua kupeleka gari, apeleka gari aina gani? Na wewe mke ukimuuliza, unauliza sijui wajua hivi na hivi, wajua kuchati, wajua sijui au wajua kupika. Kupika hata hoteli chakula utanunua. Ajua dini? Muulize ajua dini, yuwaswali. Sio kumleta mwanamke ndani mkapelekana mbio kisha kawa mke wangu hataki kuswali, mke wangu. Kwa nini usichague kuanzia mwanzo? Lilikupeleka ni jambo jingine, mwisho ndo umekuwa wewe sema ah, sikujua kama ni hivyo. Uliambiwa kuanzia mwanzo. Jana tumezungumzia uchumba, kusudi ile tumewekewa nafasi ile kuweza kujuana, sio kujuana vile nitaka kujuana tabia sijui nini. Ah, nitaka kujua yuwaswali, una haki. Umekwenda binti huyu hapa, salamu alaikum, mimi nataka kukuoa. Vipi wewe, swala namna gani? Waswali, waijua namna swala, waweza kunisomea suratul Fatiha, waweza kunisomea tashahudi. Sio umemleta mke nyumbani, kila ukikaa wewe ni kama alivyosema Sheikh, ni nyimbo tu, kila ukija muona metia earphone, kuna nini? Ah, nasikiliza nyimbo mpya. La haula wala quwwata. Hajui kusikiliza Qur'ani, hajui kusikiliza mawaidha, hajui kusikiliza hadithi. Sasa kisha ulikuwa watarajia nini tena? Watarajia watoto wazaliwe watoto aina gani? Idha kana rabbul baiti bitabli dhariban fala talumi sibyana fiha ala raqs. Wewe baba umechukua ngoma wapige, kushambia hakuna ruhusa mtoto kucheza. Wewe weka ngoma, wao hawatocheza, lakini wewe wapiga ngoma achezao, sasa kutakuwa na ajabu. Kwa hiyo tuangalie upande wa mume, tuangalie dini yake ni vipi, tabia yake ni vipi. Upande wa mke tuangalie, mekujia mtoto nguo limeraruliwa raruliwa choko, usema si inshallah atakuwa mwema. Manake jamanini, Sheikh namaliza na miguu nateremsha, manake niondoke kabisa. Jamanini, katika maonevu yanayofanyika, akija mtoto maskini hatusemi mtoto maskini na dini, hatusemi muozesheni, Mungu atafanya nini? Atamfungulia, si ndio? Lakini amekuja mtoto yoyo hana dini, muozesheni, Mungu atamuongoza. Mungu aweza kuongoza tu, hawezi kutajirisha. Hichi ndio kipimo. Amekuja huyu maskini, haambiwi muozesheni, Mungu atamfanya nini? Atamtajirisha. Amekuja mwingine, manake wataambia bwana samahani bwana, huyawa kuoa, nenda katafute kazi mwanzo. Amekuja huyu na kazi zake, ana maduka kila mahala, lakini hana dini. Lakini jamanini, huyu jamaa hana dini. Inshallah Mungu atamuongoza inshallah. Sasa Mungu aweza kuongoza, Mungu hawezi Kwani anayeongoza na anayetajirisha ni nani? Kwa nini huku umempokonya sifa? Na huku Mungu aliitukua ahadi, mukiwaozesha kwa umaskini atawapa nini? Lakini hakutukua ahadi, mkiwaozesha hawana dini atawapa. Lakini sisi la, alitakalo Mungu hatulitaki, tutaka sisi. Ndio ndoa zikawa na matatizo. Wengi hawana dini, hawaisomi ndoa. Haswa dini katika ndoa jamani, ni sio ya kwenda misikitini tu. Waweza kupata mtu ni imamu kibulani na ndoa mwenye matatizo makubwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Singeikata hii mada, lakini kwa mimi pia natamani nimsikilize. Nilijua yeye aliniambia mimi bwana wewe refusha usizungumze, mimi sisikii vizuri, lakini alhamdulillah zile dawa alokula zimemsaidia, na mada atakayozungumzia sasa najua itampoza kabisa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Ikiwa tumepata ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, na ikiwa tumekosa bado na sisi ni wanafunzi twajifundisha, tuko mbele za mashehe zetu, wataturekebisha insha Allah taala.